Have four members of parliament here. The rest.
Katika mpango wa kueneza amani katika kaunti ya Turkana, waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki amekutana na viongozi wa kaunti hiyo leo hii. Kindiki amesema hali ya usalama imeanza kurudi Turkana, huku akiwapongeza maafisa wa usalama kwa juhudi zao za kuendeleza usalama.
We have been here to review the situation, the security situation here. As you are aware, there is an ongoing operation to deal with the security challenges, especially banditry and livestock rustling in northern Rift Valley, including Turkana County.
Hata hivyo, Kindiki amesema bado kuna changamoto kutokana na wizi wa mifugo kutoka kaunti zingine jirani na Turkana.
There have been some progress, but still we are experiencing challenges. In the last 6 months, 6,800 livestock has been stolen from Turkana County by criminals who are suspected to be coming from neighboring county. And out of the 6,800, we have recovered 5,600. 1,200 livestock, heads of cattle and camels are outstanding.
Kindiki amesema serikali imeweka mipango mahususi ya kuhakikisha amani inarudi Turkana, huku akiwahimiza wananchi kuipa serikali wakati na nafasi ya kumaliza wizi na mifugo na vikundi vya magaidi.
I have asked the security team to work with other stakeholders and ensure that we add the number of NPRs within Turkana County by 468, which will be spread across the areas where we still have problems. We still have problems in Turkana East, parts of Turkana South, Loima, and also in our border with the South Sudan, the Nadapal area, and also in the north, we still have issues, a little different in Kibish area and Todonyang. So we will make that intervention. Secondly, we are also going to increase the number of administrative units so that we can have government security enforcement infrastructure closer to the people.